Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nichukue fursa hii kwanza kutambua uwepo wa kamati teule iliyofanya kazi kubwa ya tathmini ya kina ya namna gani tunakwenda kupata watoa huduma maeneo haya ya kituo chetu kikuu cha mabasi, lakini pia soko kuu la Job Ndugai ndani ya jiji la Dodoma, lakini eneo la kuegesha, eneo la maegesho ya magari makubwa yani malori kule Nara, lakini pia na eneo la mapumziko yani kwa Kiingereza tunasema Chinangali Recreational Park. Nafahamu timu hii imesheheni wataalamu mbalimbali, mwenyekiti wao akiwa Dr. Komba kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini katibu wao akiwa Shabani Juma, mchumi wa jiji la Dodoma, lakini pia kuna wajumbe kutoka taasisi mbalimbali kama mlivyoelezwa. Wapo wenzetu kutoka PSSF, wapo kutoka shirika la nyumba la taifa, lakini wapo kutoka wenzetu kutoka TAKUKURU na wengine. Ni timu ambayo imesheheni wataalamu mbalimbali ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia ndani ya makao makuu ya nchi, na historia hii inatengenezwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uwekezaji mkubwa aliofanya ndani ya jiji la Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka miradi hii sasa imechukua takribani miezi isiyopungua 15 kwa mujibu wa mkataba, na kimsingi ni miradi ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza fedha za Kitanzania takriban bilioni 89. Zipo fedha ambazo zilipelekwa kwenye ujenzi wa barabara, mtandao wa barabara za lami zenye taa zake za umeme wa jua kwa maana solar power, lakini pia barabara hizi za urefu wa mtandao wake wa kilomita 27 ndani ya jiji letu la Dodoma. Na nyinyi ndugu waandishi wa habari ni mashahidi, maeneo mengi mtaona Dodoma sasa inawaka na ina barabara, mtandao wa barabara wa kutosha, na nadhani kama sijakosea sasa kwa maana ya majiji nchini na halmashauri tunaongoza kuwa na barabara kubwa, mtandao mrefu wa lami. Lakini pia kuna fedha zilizoelekezwa kwenye ujenzi wa kituo cha mabasi takriban bilioni 24. Lakini pia kuna fedha zilielekezwa kwenye ujenzi wa soko la jiji la Dodoma takriban bilioni 14. Lakini pia kuna fedha zilizoelekezwa kwa ajili ya ujenzi wa eneo la mapumziko yani Chinangali Recreational Park takriban bilioni 1.9. Sasa katika bilioni hizi 89 ziko fedha zilizopelekwa kwenye barabara bilioni 19 chini ya kampuni ya Steco Corporation. Lakini kuna fedha zilizopelekwa pia kwenye barabara pia na miundombinu ya maji taka na maji ya mvua, mitaro ya maji ya mvua takriban bilioni 24 ambayo kazi hiyo alipewa kampuni yenye asili ya kutoka China Chico, pamoja na ujenzi wa kituo chetu cha maegesho ya magari makubwa yani malori. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tumekutana hapa kwa lengo kubwa la kutoa taarifa kwa Watanzania hasa wa Dodoma. Narudia kusema hapo, tunataka tutoe taarifa au kuwatanabaisha Watanzania wote nchini, hasa wale wa jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Imefika mahala sasa tunakwenda kuanza kupata huduma katika maeneo haya yote, kwa sababu miradi yote sasa imekamilika kwa kiwango kikubwa, na tunatarajia ianze kazi kabla ya tarehe 26 mwezi huu. Tunapozungumzia kituo cha mabasi, mabasi yote yawe na yameshaanza kutoa huduma pale ndani ya kituo cha mabasi na maeneo mengine. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, naomba nieleze kwa ufupi sana maeneo haya, kwa nini tunasema kituo cha mabasi cha Dodoma ni cha mfano na kikubwa Afrika Mashariki. Tunapozungumzia kituo cha mabasi, tunazungumzia ukubwa wake, na ukubwa wake tunausema hapa ni kwa maana ya eneo. Kituo cha mabasi, eneo pekee ambalo lilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mabasi ni takriban eka 60. Lakini eneo ambalo la jengo lenyewe la kituo cha mabasi ni takriban mita za mraba 20,000 na mita za mraba takriban 10,000 ni rentable space. Ni maeneo ambayo yanakwenda kutoa ni sehemu ya mapato ya ndani ya jiji la Dodoma. Kuna maeneo ambayo kimsingi sio rentable spaces, yani sio maeneo ya kupangishwa. Kwa mfano, maeneo yale ya abiria kusubiri usafiri. Tunayo maeneo manne ya abiria kusubiri usafiri. Yako maeneo ya kawaida na maeneo maalum. Maeneo ya kawaida kuna maeneo manne ambayo kila eneo moja lina uwezo wa kuhifadhi abiria au abiria wanaweza kukaa pale takriban 300. Kwa hiyo maeneo yote manne yanaweza kuwa na abiria 1200. Kwa hiyo tunatarajia kuona wananchi wa Tanzania, hasa wale wanaopata usafiri Dodoma, wana uwezo wa kupumzika na kusubiri magari 1200 kwa wakati mmoja, watu 1200 kwa wakati mmoja. Lakini eneo lile la kituo cha mabasi kina uwezo wa kutoa huduma kwa watu takriban 6000 kwa wakati mmoja. Na ndio maana tunasema kituo hiki kikubwa Afrika Mashariki. Halikadhalika tuna soko letu la jiji la Dodoma ambalo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba soko lile lipewe jina la Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Sasa soko lile jina lake sasa hivi litaitwa Soko Kuu la Job Ndugai. Naomba nirudie hapo, Soko Kuu la Job Ndugai. Kwa Kiingereza tunasema Job Ndugai Central Market. Job Ndugai Central Market ni soko kuu letu ndani ya jiji. Na kwa nini tunasema soko kuu? Kwa sababu soko lile linaenda kutoa huduma ndani ya jiji letu kwenye kata zote hizi 41. Yapo masoko madogo kwenye kata hizo husika, tumeweka centers kwa maana masoko ndani ya kata, lakini lile sasa litaenda kutoa huduma kwa wananchi wote wa jiji la Dodoma. Halikadhalika eneo letu la mapumziko Chinangali Park. Eneo lile ni eneo ambalo limesanifiwa katika mandhari ya kisasa, na eneo lile tunataka tuone wananchi wote wa Tanzania hasa waishio Dodoma waende pale kwenda kusahau shida zao. Waende pale kwenda kusahau shida zao. Maana ni eneo la kupumzika na kutoa na kuondoa msongo wa mawazo. Watoto wetu watapata michezo pale. Labda nieleze huduma zitakazotolewa pale. Eneo lile la mapumziko lina uwanja wa mpira wa kikapu. Lina uwanja wa mpira wa kikapu, yani basketball. Lina uwanja wa long tennis. Lina uwanja wa tunasema volleyball. Lakini pia lina eneo la kuogelea, yani swimming pool ya kisasa sana, Olympic standard. Lakini ina eneo la kuogelea watoto wadogo, yani junior swimming pool. Lina eneo kwa ajili ya michezo ya watoto wetu, michezo mbalimbali ya watoto, tunaita children playground. Lakini lina eneo la kutoa huduma ya vyakula, yani food courts, zipo zaidi ya 4. Kwa hiyo wale wanaofikiri kuwekeza kwenye maeneo ya chakula, hiyo ni fursa, na nitaisema hapa bayana baadaye. Lakini pia kuna vivutio mbalimbali, tumeweka picha za wanyama wote, hasa tunasema big five animals. Tuna tembo, tuna twiga, tuna simba, tuna kifaru. Kwa hiyo hawa wanyama wote wale pale wapo kwa maana ya picha zao na jinsi walivyo nani. Sasa hii itakuwa ni eneo kwa kweli, lakini pia kuna eneo kwa ajili ya tunaita fountain, maji yanayomwagika angani. Wale wanaofikiri wanaofanya shughuli za harusi, ni sehemu pia kwenda kufanya shughuli za harusi pale. Lakini tuna eneo la kujivinjari, hasa wale wanaopenda muziki wa kisasa na muziki mingine. Tuna eneo linaitwa naona waandishi nikisema muziki wa kisasa mnafurahi kidogo. Eneo lile lina stage ya live band. Stage ya live band. Tunataka kuona ni Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo Watanzania wanaoishi Dodoma wasio na stress kama eneo mengine, waje Dodoma wafurahi. Kwa hiyo limesheheni mahitaji yote ya kupata burudani za mapumziko. Ndio nikasema eneo lile ni Chinangali Recreational Park.
Eneo ambalo Watanzania tunatarajia wanaenda kusahau shida zao pale, kwenda kujivinjari na watoto. Na nadhani wakati wa Pasaka wazazi wengi watakwenda pale na watoto wao, watoto watafurahia. Na wakati mwingine wale ambao wamehamia kutoka Dar es Salaam, kutoka mkoani Dar es Salaam, wanaweza kusahau kabisa Dar es Salaam. Na watoto wakati mwingine wanasema, anaweza kumwambia mama sitaki kurudi Dar es Salaam, baba sitaki kurudi Dar es Salaam, kwa sababu ana eneo ambalo Dar es Salaam hawana. Kuna Chinangali Recreation Park, eneo la mapumziko. Ni eneo zuri kabisa Afrika Mashariki, ile mfano mzuri wa kuvutia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema haya machache kama utangulizi, lakini pia kuna eneo la stendi nitaieleza kule ambalo lina uwezo wa kupaki malori takriban 300 kwa wakati mmoja. Na tunatarajia malori yote yatakwenda kupaki kule eneo la maegesho Nala. Hatutaji kuona lori na kwenda kuwa hapa mjini. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshaelekeza fedha takriban bilioni 400. Tunakwenda kujenga barabara yenye mtandao wa kilomita 112 kuzunguka jiji la Dodoma. Kwa hiyo malori yatakuwa yanatumia ile barabara ya Outer Ring Road, barabara pete ya nje ambayo sasa yatakwenda pale kupaki eneo la maegesho ya malori. Kwa hiyo hivi punde, ndugu waandishi wa habari, tutatoa tamko rasmi kwamba malori yote hatutaji kuona hapa mjini. Malori ya tani 10 na kuendelea hayapaswi kuwa ndani ya jiji la Dodoma. Tutaruhusu malori ya chini ya tani 10 ambayo yatakuwa yanachukua mizigo midogo midogo kutoka kule kwenye kituo chetu cha malori Nala. Kwa hiyo na matarajio yetu kwamba tunaona Watanzania nayo hiyo ni fursa, watakwenda kuona wanapata maeneo ya kuwekeza. Lakini kubwa zaidi, ndugu waandishi wa habari, tumekutana leo hii hapa, nichukue fursa hii sasa nieleze maeneo haya kwa undani ili Watanzania wajue, maanake huko mtaani kuna sintofahamu. Wapo wanaoamini kwamba maeneo haya watu wameshagawana. Wapo wanaoamini kwamba kwa sababu sio kawaida jinsi jiji la Dodoma linavyoendesha mambo yake Dodoma na maeneo mengine, kwamba tulishazoea huko tulikotoka kwamba toa chochote upate kitu. Dodoma hakuna. Dodoma ni corruption free zone. Na mtaona hii timu niliyoitaja hapa, ndani ya timu hii kuna watu wa TAKUKURU ambao wanakwenda kutangaza wenyewe, watakwenda kupangisha wenyewe kama maandalizi ya awali ya kampuni yetu ya jiji la Dodoma kwa ajili ya usimamizi wa miradi yetu hii yote. Tunataka tuwaki wazi, na kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hata nyinyi ni fursa kwenu wanaofanya biashara ndani yenu, karibuni. Na tumezingatia viwango vya bei vya viwango vya kawaida. Wapo wanaoogopa, lakini msiogope. Msiogope. Waandishi nawaambia, lakini pia na Watanzania wafahamu kwamba waje wasifikiri huko tulikotoka. Serikali hii ya awamu ya 5 ni serikali ya wananchi wanyonge, lakini kubwa zaidi imejikita katika kuamua wananchi wake kiuchumi. Kwa hiyo tuondoe hiyo hofu na sintofahamu iliyopo mtaani kwamba watu wameshagawana. Si kweli, la hasha, hamna ukweli wa namna hiyo. Ndio maana ndani humu wengine siwataji, lakini nataja tu TAKUKURU ili mjue anataka kutoa rushwa basi atakutana na TAKUKURU hapa. Sasa niende kuyataja maeneo hayo kama ifuatavyo. Na lazima niseme kwamba nitatoa tarehe rasmi ya kuchukua fomu, lakini fomu hii itagharimu shilingi 20,000. Shilingi ya Kitanzania 20,000. Yapo maeneo, tuanze na eneo la stendi. Yapo maeneo ya vibanda vya kukatia tiketi. Kwa hiyo hapa tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wamiliki wa mabasi. Tutawapa maeneo kwa ajili ya kutoa huduma ya tiketi kwa abiria. Lakini yapo maeneo ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani machinga. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akizungumza katika jitihada zake na kuwakwamua machinga. Sasa jiji la Dodoma tumeona kwa sababu machinga ni wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wachuuzi, ni wafanyabiashara wanaofuata wateja, sio wateja kuwafuata wao. Kwa hiyo tumeprovide tumetoa eneo kwa ajili ya machinga. Wapo machinga pale tutawatenga, kuna eneo lao litengwa kwa ajili ya machinga ambao kimsingi tutawaratibu. Sio kila machinga anaingia pale. Tunatengeneza utaratibu bora kabisa wa wale ambao tutawatoa hapa mjini, na mtafahamu tuna machinga wengi maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo tutakwenda kuwatoa hawa machinga wote ambao wako maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu. Pembezoni mwa barabara tutawatoa, maeneo yote tutawatoa, tunawapeleka pale eneo maalum wafanye biashara yao ndani ya stendi ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo maeneo yale yatakuwa maalum, lakini pia tutawapa vitambulisho. Machinga wote watapaswa kuvaa vitambulisho ili watambulike kwamba ni machinga wa stendi. Hatuwezi kuacha hivyo holela holela. Tuwaratibu kwa sababu ile stendi ni ya kisasa, ni stendi ya kimataifa. Stendi ina hadi VIP lounge. Haipo barani Afrika. Ipo Tanzania tu.
Na hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa niyataje maeneo mengine. Yapo maeneo ya maduka makubwa, yani shopping mall, kama Mlimani City, wale wanaoishi kule mkoani Dar es Salaam. Tunayo eneo kwa ajili ya maduka makubwa ni shopping malls. Eneo hili ni kwa ajili ya bidhaa mbalimbali kama supermarkets na nini. Eneo la bidhaa za nyumbani, yani household goods section. Eneo hili ni maalum kwa bidhaa kama nguo, sabuni, manukato, viatu, vifaa vya jikoni, vyombo na bidhaa za nyumbani kama vyombo vya plastiki, bidhaa za ngozi, vifaa vya shule na maofisini. Eneo la biashara ya chakula au migahawa. Eneo hili ni mahususi kwa biashara zote za chakula kilichopikwa kama migahawa ya chakula na vinywaji. Eneo la bidhaa za kilimo na mifugo. Eneo la biashara mchanganyiko. Eneo la biashara ya vifaa vya kielektroniki. Eneo la huduma za kifedha na mabenki. Yaani tuna watu wanaofanya biashara ya M-Pesa, Tigo Pesa, benki zote hizi, ATM wanaweka pale ndani ya stendi. Lakini twende sasa kwenye eneo la, lakini pia hapa kwenye stendi sasa hivi tumeanza maandalizi ya eneo la wakina mama lishe. Tunafahamu, nilikuwa na watania kikosi kazi wakati fulani tukiwa tunafanya ziara. Nikaambia sisi tulikuwa tukisafiri kutoka nyumbani wakati wetu tunasoma. Kuna mtu anatoka Dar es Salaam anasoma Singida. Mama yake amempa shilingi 10,000 kama hela ya kula njiani. Mwanafunzi yule anafika Dodoma, gari inapaka. Akienda kufuata huduma ya chakula kwenye maeneo haya, ataambiwa chakula shilingi 3,000, ataambiwa chakula shilingi 7,000, 10,000 plate moja. Lakini yeye atakula ugali na wali maharage. Sasa ili kumaccommodate mtu wa namna hii, ili aweze kutumia hela yake ile, atumie shilingi 2,000 yake, lakini baki na 8,000, huyu mwanafunzi tukasema lazima mawalisho yawepo kwa sehemu fulani ambapo tutawaratibu nao. Hao malishe watakuwa maalum kwa ajili ya kutoa huduma ya chakula stand kwa watu wa kada hiyo ya kawaida. Lakini kuna maeneo ya chakula, yani tunawapa fursa watu wote wapate chakula anachotaka yeye. Yani kila mtu apambane na hali yake ya mfuko wake. Tuna sababu ya mtu kwa nini akae na njaa pale stendi wakati eneo lile Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya Watanzania, hasa wao waliokuwa na kipato cha chini. Tuende eneo la soko pia. Eneo la soko tutakuwa na eneo la bidhaa za samaki wabichi, eneo la bidhaa za samaki wakavu, eneo la bidhaa za nyama, eneo la bidhaa kwa maana bidhaa kavu, yani dry good section, kama vile naomba nitaje ili maana watu wanasema bidhaa kavu, bidhaa gani hizi? Naomba nitaje kidogo hapo. Bidhaa za nguo, sabuni, manukato, vifaa vya jikoni, vyombo na bidhaa za nyumbani kama vyombo vya plastiki, bidhaa za ngozi, vifaa vya shule na maofisini. Eneo la bidhaa za chakula, eneo la bidhaa za nafaka. Chakula tunasema kama mfano vile nyanya, vitunguu, karoti, mayai na kadhalika. Eneo la bidhaa za nafaka kama vile unga, mchele, maharage na kadhalika. Eneo la bidhaa za matunda na mboga mboga. Eneo la biashara za chakula, eneo la biashara ya chakula pia. Kwa hiyo tumeprovide pia, tumetoa eneo kwa ajili ya chakula kule kwenye eneo la soko. Eneo la biashara za mchanganyiko. Sasa niende kwenye maeneo ya masharti muhimu. Sasa ndugu waandishi wa habari, hapa ni pa kuzingatia sana, maana hatutaki kumuonea mtu anayechukua fomu, hatutaki kumuonea. Tunataka tutoe fursa kwa Watanzania wote na watu wawe huru. Fomu itarudishwa kwa wakati, yani tutatoa muda wa siku 7. Naomba nirudie hapa. Naomba tena nitangaze hapa hapa. Fomu hizi zitaanza kutolewa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Naomba nirudie. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Eneo la fomu hizi zitapatikana wapi? Ni ofisi za iliyokuwa manispaa ya Dodoma. Ni eneo ya majengo yaliyokuwa yakitumika wakati huo na manispaa ya Dodoma. Wengi tunafahamu maeneo ambayo tunauza viwanja pale. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania na wana Dodoma, Kimsingi hii ni fursa kwao. Kwa hiyo ifikapo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020, basi wajongee pale, kila mtu achukue fomu yake, fanya biashara. Hii ni fursa kwao, wasikae kinyonge kinyonge. Najua Dodoma hata multiplier effect imekuwa juu ukilinganisha na maeneo mengine. Na happiness index, yani furaha ya wananchi, huwezi kulinganisha na mkoa wote Dodoma. Nuru, watu wengi wa Dodoma wana nuru usoni, hata ukiwatazama angalia watu ambao wa Dodoma. Kwa hiyo masharti yafuatayo yanatakiwa kuzingatiwa. Mara baada ya mwombaji kupatiwa barua ya masharti ya awali na kukubaliwa, anatakiwa kulipa kodi ya miezi mitatu ambayo ni pesa taslim. Ni pesa taslim ambazo zitatumika kama security, yani tahadhari. Kwa sababu mtu anachukua kibanda au anachukua nafasi alafu huko anavyotaka yeye. Sasa mtu ambaye tunaona na nia anapaswa kulipa kama kwa kiwango cha kodi ile iliyopendekezwa aliyotozwa miezi mitatu kama security. Zingatio la kwanza. Lakini pia mpangaji anatakiwa kulipa kodi ya pango ya mwezi ndani ya siku 7 za mwanzo wa mwezi, wiki ya kwanza ya mwezi. Mpangaji pia anaweza kulipa kodi ya miezi mitatu, 6 au mwaka kwa mkupuo iwapo ataomba kufanya hivyo ili kuepusha usumbufu wa kulipa kila mwezi. Endapo mpangaji atashindwa kulipa kodi kwa miezi miwili, atakuwa amekiuka mkataba na atapewa notisi ya kuhama ndani ya mwezi mmoja, na fedha ya tahadhari itatumika kulipia kodi aliyoshindwa kulipa. Kwa hiyo tahadhari hii inakaa kulinda kama security. Pale ambapo kuna umekiuka mkataba, basi fedha hii itafidia hilo eneo. Na ikumbuke fedha hizi za mapato ya jiji la Dodoma zinakwenda kutoa huduma ya afya, elimu, na ni fedha za wananchi wa Dodoma. Mnavyoona mambo yanakwenda vizuri, maana fedha hizi zinarudi kwa wananchi. Kwa hiyo ndio maana tuko makini sana na maeneo haya. Na ndio kazi ya fedha hizi za serikali. Lakini pia endapo mpangaji atashindwa kulipa kodi, nimeeleza, endapo mpangaji ataamua kulipa kodi ya mwaka, hatalazimika kulipa fedha ya tahadhari. Maana hatuna shida naye. Kashalipa mwaka mzima, hatuna haja ya tahadhari yake. Kwa sababu tunajua ndani ya mwaka mmoja atahuisha mkataba wake. Kwa hiyo akilipa mwaka mzima, sisi hatunahitaji fedha yake ya security kama dhamana. Iwapo ataendelea na upangaji, malipo ya pango ya mwaka unaofuata yafanyike miezi mitatu kabla ya kuisha kwa kodi yake, kama na nia ya kuendelea. Akishindwa kulipa kodi miezi miwili kabla ya kuisha kwa kodi yake, atakuwa amekiuka mkataba na atapewa notisi ya kuhama ndani ya mwezi mmoja. Na ni wajibu wa mpangaji kufuata ankara ya malipo ya pango katika ofisi ya uendeshaji wa soko na kulipa bila kusubiri kufuatiliwa na au kudaiwa. Mwombaji akionyesha hati ya malipo ya kodi ya tahadhari ataandaliwa mkataba na kusaini ili kuhalalisha upangaji wake. Yapo maeneo, ndugu waandishi wa habari, yatapangishwa kwa fomu hizi tunazozitoa. Yapo maeneo yatapangishwa kwa mnada. Yapo maeneo yatapangishwa kwa utaratibu wa kawaida kwa mujibu wa sheria ya manunuzi. Naomba nirudie hapo. Yapo maeneo yatakayopangishwa kwa mnada. Yapo maeneo yatakayopangishwa kwa fomu hizi. Kwa mfano, yale maeneo ya upangishaji, mtu ana duka na nini, wale wanaotaka maeneo pale, hizi ni fomu tunachukua na, lakini kuna maeneo yale ya huduma ya ulinzi, hii lazima ichukue mchakato na sheria ya manunuzi ichukue mkondo wake. Lakini hapo maeneo ya huduma ya usafi ndani ya soko na stendi, hii lazima tumpate kandarasi wa kufanya kazi hiyo. Huduma ya vyoo, haya maeneo yote ya lazima tupate mkandarasi atakayefanya kazi hiyo. Kwa hiyo, lakini pia eneo la mapumziko Chinangari, lazima niseme bayana hapa, maana lazima ifahamike, eneo lile linahitaji kuhudumiwa, yani maintenance. Kwa hiyo tutahitaji watoa huduma wenye uwezo ambao wanaweza kufanya maboresho ya ile eneo la mapumziko lionekane kama lilivyo leo wakati wote. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli tutazingatia sana na tutasimamia vile inavyowezekana ili tuone kwamba maeneo yale yanaendelea kuwa vile vile. Lakini ndugu waandishi wa habari, nimeeleza hapa awali kwamba jiji la Dodoma linakuja kivingine ukilinganisha na maeneo mengine. Katika uwekezaji wetu wa jiji la Dodoma tumeona ni vyema sasa, kwa kuwa Lengo kuu la halmashauri yote, na hii ni kanuni ya kimataifa kwenye international principle, hasa kwenye decentralization, kwenye sera hii ya ugatuaji madaraka, kazi kubwa ya halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi. Naomba nirudie hapo. Kazi kubwa ya halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi. Sasa sisi tumeona je, Dodoma, ili tusitoke kwenye lengo letu kuu la kutoa huduma kwa wananchi, tunakwenda kuanzisha kampuni. Na sio jambo jipya. Sio jambo jipya, hatugundui kitu kipya hapa. Majiji yote duniani, Pretoria South Africa, Tshwane Metropolitan City Council ina kampuni zaidi ya 6. Wenzetu wale wameadvance wanadi share kwenye uwanja wa Oliver Tambo Airport wa South Africa. Sasa tukasema Dodoma tunataka tufike mahala tupunguze mzigo wa wategemezi serikali kuu. Lakini ikifika huko mbele, Mungu panapo majaliwa, tujitegemee kwa 100%. Sasa tunafikaje safari hii? Tumeanzisha kampuni. Kampuni hii itakwenda kuwa na ujumbe wa bodi ambao sio waajiriwa kama mashirika ya umma ya serikali kuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia kampuni hii itakwenda kusimamia miradi hii. Itaitwa Dodoma City Investment Company. Kwa hiyo kampuni hii itakwenda kusimamia miradi hii, itakwenda kuendesha, itakwenda kuwekeza. Kusimamia, kuendesha na kuwekeza. Kwa mfano, sasa hivi tumeanzisha miradi yetu mikubwa miwili kwa mapato ya ndani. Tuna soko la jiji la Dodoma, ukigeuka kushoto tunaona kuna ghorofa 12, 11 zinanyanyuka hapo. Hayo ni fedha za mapato ya ndani na hii haijafanyika nchini. Yaani nadhani tangu tupate uhuru Dodoma ndio inafanya kwa mapato ya ndani kujenga hoteli ya ghorofa 11 yenye thamani ya bilioni 9.9 kwa mapato yake ya ndani, na itakamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Tumeona kuna changamoto ya hoteli Dodoma, lakini sisi tutaiendesha hiyo hoteli, tutampa mwendeshaji mmoja atakuwa single operator ambao wataalamu waendeshaji, kwa mfano Hyatt, itaitwa Dodoma City Hyatt Hotel. Lakini pia tuna mradi mkubwa mji wa serikali ambao unagharimu kwa awamu ya kwanza bilioni 18. Tunajenga shopping mall pale kwa mapato ya ndani. Tunajenga hoteli pale, tunajenga ukumbi mkubwa pale, tunajenga pia na apartment kwa mapato ili kuhakikisha mji wa serikali haupungukiwi. Wale watumishi wa umma walioko mji wa serikali wasisafiri umbali wa kilomita 17 kuja kupata huduma mjini kati. Na ule mradi unakwenda kukamilika mnamo mwaka huu panapo mwezi wa Disemba, nadhani mradi ule utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ni miradi ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuisimamia kama halmashauri. Tukubali tukatae. Ukisema mchukue afisa biashara wa jiji eti kasimamie stendi ambayo inahitaji maintenance. Kwa sababu tuna changamoto kubwa kujenga jambo moja, lakini kuifanya jengo lile lionekane na muonekano ule upya ule wakati wote ni jambo la pili. Kwa ndugu waandishi wa habari, lazima tuone, tumeona kwamba jambo hili la kampuni litatusaidia sisi kama halmashauri ya Dodoma kuweza kusimamia miradi yetu, lakini pia sio tu kusimamia miradi hii, sio tu kusimamia miradi hii, lakini kubwa zaidi na kuiendesha na kufanya ionekane mipya wakati wote. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru nyote kwa umoja wenu. Leo hii tunakwenda kutoa habari kwa Watanzania. Ni fursa pekee ndani ya makao makuu ya nchi. Dodoma inakimbia, Dodoma inakwenda. Ndani ya miaka mitatu ijayo, kama sio mitano, wananchi wa Dodoma watatembelea treni ya mjini.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.